Hallelujah. Yesu, hallelujah. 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 Wastahili. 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 We Yesu wastahili. Unastahili Mungu wetu. Oh, wastahili. Unastahili mwana-kondoo uliyeshinda. Wastahili. Unastahili mwana-kondoo wa Mungu. Unastahili wewe mtakatifu. Unastahili wewe Mungu. Unastahili Bwana. Mwambie unastahili. Unastahili Bwana. Unastahili uliyetununua kwa damu yako ya thamani. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili mwana-kondoo wa Mungu. Unastahili mwana-kondoo wa Mungu. Unastahili mwana-kondoo wa Mungu. Unastahili Bwana. Wastahili. Unastahili Mungu. Oh, wastahili. Wastahili. Wastahili.
Wastahili wewe.
Wastahili.
Wastahili wewe
Wastahili.
Wastahili. Hallelujah. Wastahili wewe. Hallelujah. Hallelujah kwa Bwana. Hallelujah kwa Bwana. Hallelujah. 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 Oh. Hallelujah. Hallelujah kwa Bwana. Tunaungana na maserafi makerubi. Tunasema hallelujah. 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 Mandolobo. Hallelujah. Hallelujah kwa Bwana. Hallelujah. Oh. Inua mikono mwambie Bwana haleluya. Yeye ni mfalme, yeye ni Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Oh. Shalamayanda labayalobosika.
Mamandolobosaka Ramayanda labakolobo Rikaramayandolobos. Haleluya kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya kwa Bwana. Haleluya. Oh. Haleluya kwa Bwana. Inua mikono yako juu mbele za Bwana, kila mmoja funika macho yako. Uko katika uwepo wa Bwana. Tamani Mungu akutembelee jioni ya leo. Tamani Mungu akuguse jioni ya leo. Rapa kosikia mashata. Mungu unaishi. Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Washarika, tumwambie Mungu unaishi kwa sauti kubwa. Mungu unaishi. Ongeza sauti, mwambie unaishi Bwana. Unaishi Bwana. Mkono wako Bwana, mkono wako ni mkuu. Unaishi Bwana. Haleluya. Tukiwa tumeinua mikono juu, tumwambie Mungu unaweza kwa sauti kubwa, mwambie Mungu unaweza. Kiri kwa maneno yako, unaweza Bwana. Mkono wako Bwana, mkono wako. Haleluya. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Kwa sauti kubwa mbingu zisikie, Mungu unaweza. Mungu unaweza. Mwambie kwa imani, anaweza kuponya. Mkono wako Bwana, haleluya, unaweza Bwana. Oh, na waimbaji, mkono wako, haleluya, wewe unaweza. Huo mkono, mkono wa haleluya. Tumwambie Bwana wote kwa pamoja, mwambie Bwana, mwambie, mwambie, huo mkono, Bwana, mkono wako Bwana uko hapa jioni ya leo. Rimo sakayaba robo, huo mkono. Oh, haleluya. Oh, inua mikono, mwambie Bwana, huo mkono. Haleluya. Oh, unaweza. Huo mkono, mkono
Wako ni mkuu sana.
Mwambie kwa imani, Bwana unaweza.
Unaweza.
Ongeza sauti tena, mwambie mkono wako Bwana, mkono wako
Wako ni mkuu sana.
Unaweza Bwana, unaweza.
Unaweza.
Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama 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 Sema Shama, sema tena Shama, Shama, Shama Elohim Adonai Shama. Oh, sema Shama. Inua mikono, sema Shama, Shama, Shama. Ita Baba, Baba, sema Baba. Mandorobo koria la mayanda, sema Yesu. Ita kwa sauti Yesu, sema Yesu, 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 Yesu. Elohim, Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Shama Shama Elohim Elohim. Hallelujah. Nyanyua mikono yako juu, kila mmoja mbele za Bwana. Karamandele boshatalabasiki.
Ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo, yafiche, yafiche ubavuni mwako, mwako maisha. Oh, ishe mbinguni, wokoe moyo, yafiche, ayafiche ubavuni maisha yako jioni ya leo. Haleluya. Oh, kishe mbinguni, wokoe. Haleluya. Hey. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu Bwana, ndoa yangu Yesu, maisha yangu nifikishe Bwana. Inua mikono kwa Bwana, mwambie jioni ya leo, haleluya, haleluya. Yafiche oh, mwako maisha yangu Bwana, nifikishe Yesu. Oh, wokoe ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema nao waangukao, wanyonge, wape nguvu. Oh, wauguao, haleluya, uongoze oh, nao, haleluya, wanyonge Bwana anawapa nguvu jioni ya leo. Oh, haleluya, uongoze vi. Nyanyua mikono yako mbele za Bwana. Kala mashate lebosi. Jiachilie tu mbele za Bwana. Mungu yuko hapa jioni ya leo.
Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa ibariki na mimi. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki. Tumwambie wote kwa pamoja, Bwana nasikia kwa sauti. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi. Na mimi jioni ya leo, nami nakuomba sasa nibariki na mimi Bwana. Tukiwa tumeinua mikono juu, tumwambie tena Bwana nasikia. Bwana nasikia kwa umebariki wengi Bwana. Yawe ni maombi yako kwa Bwana. Na mimi nakuomba Yesu,
Nami nakuomba sasa nibariki
sasa sema na mimi, na mimi, na
na mimi nibariki
nibariki Bwana. Sema na mimi usiku wa leo Bwana, usiku wa leo nibariki. Kama unatamani Bwana akubariki, inua mikono, sema na mimi, na mimi Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mimi. Hey, hey, hey. Rima shandaraba, rima shaka, rima shandaraba. Robo, sema na mimi tena, na mimi Bwana. Haleluya. Kuna watu Bwana na wabariki. Mandelebo saka. Sema tena na mimi Bwana. Ongeza sauti yako kwa Bwana. Shatelebo salaba, sharama korobo. E na mimi. Hey! Haleluya. Nibariki Bwana. Mwambie kwa sauti Bwana. Sema na mimi Yesu. Ndio Bwana. Ibariki na. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri na vigelegele. Inua mikono juu, ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Inua juu kabisa mikono, ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Inua tena mikono juu, pigia Yesu makofi kama sadaka. Ribo koria rabasaka, ropo koria ndarabasika, riamanda rabakoria. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Mwambie Yesu asante. Yesu asante.
Hallelujah.
Riamandele bosaka, lapakorobosika.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mwambie tu neno moja, asante.
Asante Yesu.
Inua tena mikono juu, ni sadaka yako kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ribosa karaba yandalaba koriaraba lebosi aleboshaka Yalelia mandolobo yalamakorobosia jantele baya baya lamakosataya lebosiaba liandelebo shaka robo seketelebo. Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwa, nikamwamini yeye kanisamehe dhambi. Upendo wake kweli wanishangaza. Sema Yesu. Hallelujah.
Huyu Yesu rafiki mwema.
Sema Yesu kwa sauti.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Hallelujah. Nina sema Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Huyu Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Yesu, Yesu. Ninampe. Sema Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Oh, ni rafiki mwema. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Yesu. Ninampe. Kama unampenda Yesu, mpe makofi mazuri. Hayo sio makofi ya watu wanaompenda Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana tena. Ndio Bwana.
Amen.
Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Keti tu kwenye uwepo wa Bwana. Funika macho yako tuombe. Yesu, tunakupenda. Ulitangulia kutupenda e Bwana tukiwa wenye dhambi. Na asante kwa ajili ya upendo wako mkuu. Na asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tuko hapa tena jioni ya leo. Zungumza na mioyo yetu e Bwana. Sema na mioyo ya watoto wako. Nijalie Bwana mtoto wako na mtumishi wako kusema neno lako e Bwana kwa usahihi wote jinsi ulivyokusudia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Chukua kalamu na daftari, na tunaendelea na somo letu. Tunaendelea na somo letu. Na jana tulianza kutazama mbeba riziki wa familia aliyevuliwa kanzu au aliyevuliwa vazi. Na tuliangalia namna ambavyo wabeba riziki wengi wa familia wamevuliwa kanzu zao, na wengi wamevuliwa.
Yao, na nisingetamani tena kufanya marudio. Natamani kusogea mbele tena siku ya leo. Sema amen. Andika Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka wa 23, alafu tuangalie kipengele cha jioni ya leo. Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka wa 23. Anasema wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Emsema wakamvua kanzu yake. Sema kwa sauti, wakamvua kanzu yake. Kipengele cha leo, andika mara nyingi hao wabeba riziki wa familia, mara nyingi hao wabeba riziki wa familia huwa ni nguvu ya kusababisha mambo mapya yazaliwe katika familia. Mara nyingi hawa wabeba riziki wa familia huwa ni nguvu ya kusababisha mambo mapya yazaliwe katika familia. Mara nyingi hawa wabeba riziki wa familia huwa ni nguvu ya kusababisha mambo mapya yazaliwe katika familia. Alafu andika Wafalme wa Pili sura ya 19 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani, wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Sema watoto wa tayari kuzaliwa. Sema kwa sauti, watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Sema hapana nguvu za kuwazaa. Nataka nikuoneshe leo. Jana tuliangalia kwamba kwenye kila familia kuna mbeba riziki. Na leo nataka nikuoneshe kwamba hao wabeba riziki huwa ni nguvu ya kuzalisha mambo mapya kwenye familia. Na kama hao watu wasipokuwepo, hakuna kitu kipya kitakachozaliwa kwenye familia. Na hao wabeba riziki huwa ni nguvu ya kusababisha mambo, ya kusukuma vitu vizaliwe kwenye familia. Na hao wabeba riziki wako kila mahali, kwenye kila taasisi, kwenye familia, kwenye kanisa. Wale ambao tunafuatilia masuala ya usimamizi na uongozi wa kanisa utaelewa. Kuna mambo mapya ili yazaliwe kwenye usharika, lazima tuwe na watu ambao ni chanzo cha mawazo mapya. Na hao watu wanakuwa na nguvu ya kusukuma hivyo vitu vizaliwe, na kama wakinyamaza hakuna kitakachozaliwa. Na wengine wataenda tu kama kawaida, hawataona kwamba kuna kitu kinahitajika, wataona tu ni kawaida. Na hivyo hivyo pia kwenye familia kuna watu ambao mlale njaa, mle, mjenge, watu waende kusoma, wao wanaona kawaida, wasisome kawaida, wasome kawaida. Na hautakuta wakiwa na mzigo wote ule kwenye maisha yao. Na Mungu anahakikisha kwenye kila familia anaweka mbeba riziki ambaye ni nguvu ya kusababisha mambo mapya yazaliwe. Na hata ukiona jambo jipya limezaliwa kwenye familia, watu wote wanajua ni fulani. Ukiona semina zimekuja kwenye ushirika, wanajua huyu ni fulani tu. Ukiona wazo jipya kwenye ushirika limezaliwa, wanajua huyu ni fulani. Kwa nini? Ni nguvu ya kuzalisha mambo mapya. Hem, sema nguvu ya kuzalisha mambo mapya. Sema kwa sauti, nguvu ya kuzalisha mambo mapya. Alafu muulize jirani yako, wewe ni nguvu ya kuua au ya kuzalisha? Tazame usoni kabisa, muulize, wewe ni nguvu ya kuua au ya kuzalisha? Anasemaje? Ya kuua. Kimatira. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kitabu ambacho tumesoma unaona mfalme Hezekia akituma watu kwenda kwa nabii Isaya, na anawaambia, kamwambieni nabii Isaya kwamba siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, kwa sababu watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hatuna nguvu ya kuwazaa. Hatuna nguvu ya kuzalisha hayo mambo. Wale wa mama mtanielewa, unapokuwa mjamzito umeenda leba, watakwambia push, push. Wakiona huwezi kupush, wanakufanyia operation, kwa sababu hauna nguvu ya kusukuma kitu kipya kizaliwe. Na Hezekia anasema, mwambieni Isaya ya kwamba hii siku ni ya dhiki na aibu na matukano, kwa sababu watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. Kwa anasema imekuwa ni aibu kubwa sana. Kwa nini? Watu wanajua kwamba hawa ni watu wa Mungu, lakini miujiza inakuja ikikaribia kuzaliwa, ghafla inaharibika. Na watu sasa wanabaki wanawashangaa kwamba mlijifanya ni watu wa Mungu, mbona vitu vikikaribia kuzaliwa vinakufa au vinafia njiani?
Mbona miujiza ikikaribia inaishia njiani? Kuna shida gani? Ndio mfalme Hezekia akamwambia, kamwambieni nabii Isaya kwamba sio kwamba vitu havikaribii kuzaliwa, au sio kwamba hatubebi mimba ya vitu, tunabeba, lakini ikikaribia kuzaliwa nguvu ya kuvizalisha haipo. Sema nguvu ya kuzalisha mambo. Sema kwa sauti, nguvu ya kuzalisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na unisikilize, kuna mambo kwenye maisha yako hayatazaliwa mpaka kuwe na nguvu ya kuzalisha hilo jambo. Kuna vitu kazini kwako havitazaliwa mpaka kuwe na nguvu ya kuvizalisha. Kuna mambo kwenye familia hayatazaliwa mpaka kuwe na nguvu ya kuzalisha. Haleluya. Na wabeba riziki wakiwekwa kwenye familia wanakuwa ni nguvu ya kuzalisha mambo. Mwambie jirani yako, wewe ni nguvu ya kuzalisha mambo. Saidia kumtikisa, mwambie wewe ni nguvu ya kuzalisha mambo mapya kwenye familia yako. Haleluya, haleluya. Sasa tuangalie hili jambo kwa kuangalia mambo machache. Tuangalie pointi chache alafu tuingie kuomba. Pointi ya kwanza, andika. Pointi ya kwanza, andika: adui atahakikisha anashambulia maisha na vyanzo vyote vya mbeba riziki ili akose nguvu ya kusababisha mambo mapya yatokee katika familia. Adui atahakikisha anashambulia maisha na vyanzo vyote vya riziki vya mbeba riziki wa familia. Adui atahakikisha anashambulia maisha na vyanzo vyote vya riziki vya mbeba riziki wa familia ili akose nguvu ya kusababisha mambo mapya yatokee katika familia. Adui atahakikisha anashambulia maisha na vyanzo vyote vya mbeba riziki wa familia ili akose nguvu ya kusababisha mambo mapya yatokee katika familia. Andika kitabu cha Maombolezo, kitabu kile cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 20. Anasema hivi: wanatuvizia hatua zetu hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umekaribia, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika. Sema wanatuvizia hatua zetu. Sema kwa sauti, wanatuvizia hatua zetu hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Okay. Ule mstari wa 19 anasema waliotufuatia ni wepesi kuliko tai za mbinguni, hao waliotufuatia milimani, nao waliotuotea jangwani. Ule mstari wa 20 anasema pumzi ya mianzi ya pua zetu, Masihi wa Bwana alikamatwa katika malima yao, ambaye kwa habari zake tulisema, chini ya kivuli chake tutakaa kati ya mataifa. Sema alikamatwa katika malima yao. Sema kwa sauti, alikamatwa katika malima yao, yeye ambaye kwa habari zake tulisema, chini ya kivuli chake tutakaa Salama. Ule mstari wa juu nilikuambia usome kwa sababu anasema wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Alafu mstari wa 20 anasema amekamatwa katika malima yao, yule ambaye kwa habari zake tulisema chini ya kivuli chake tutakaa salama. Akiwa na maana kwamba adui alikuwa anaiwinda familia, lakini alipokuwa anaiwinda familia alibadilisha formula. Hakwenda kuwashambulia wanafamilia wote, alienda kumshambulia yule ambaye ni nguvu ya kusababisha mambo mapya yazaliwe. Unanielewa eh? Nyosha mkono kama unanielewa. Kwa hiyo ana shida na familia nzima, ana shida ya kuiangusha familia. Lakini anapowinda familia haendi kwa kila mwanafamilia, anaenda kwa yule mtu ambaye ni nguvu ya kuzalisha mambo. Na kwenye somo hili tunamuita mbeba riziki. Na akishaenda huyu kumshambulia huyu mbeba riziki, anajua maneno matupu hayajengi. Mpaka uwe na nini? Bwana sasa msemi. Mpaka uwe na nini? Unaweza ukawa muombaji mzuri sana. Kwenye vikao vya familia tunahitaji ada. Hatutakula maombi, tunahitaji hela. Na sisemi kwamba maombi ni mabaya, lakini adui anajua ili ukose nguvu ya kusukuma vitu, anaenda kushambulia vyanzo vyako vya kimapato au vyanzo vyako vya riziki. Na anajua akishapiga hivyo vyanzo vya riziki hautakuwa na nguvu, hautakuwa nguvu ya kuzalisha vitu kwenye familia. Na ndio maana hao wabeba riziki wa familia wanakuwa na hali ngumu sana au hali mbaya sana za kiuchumi, au wana struggle sana kupata riziki. Kwa sababu jana nilikwambia mbeba riziki akipata riziki sio kwa ajili yake, anahakikisha na wenzake wamepata. Sasa adui anapotaka kuiangusha familia, anaenda kushambulia yule ambaye ndiye mbeba riziki wa familia, anashambulia vyanzo vyake vya mapato. Kama ana biashara, kama anafuga, kama analima, kama anafanya kazi, adui ataenda kushambulia hicho chanzo cha kimapato. Na anajua kisipozaa matunda, huyu mbeba riziki amekosa na familia imekosa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Andika kitabu cha Danieli. Andika kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9 nikuoneshe. Kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Anasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote na kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Alafu andika Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili mstari wa 48 na 49. Danieli sura ya pili mstari wa 48 na 49. Anasema hivi: basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa andika sentensi hii. Andika chanzo cha riziki kwa Danieli ilikuwa ni kazi aliyokuwa anaifanya. Chanzo cha riziki kwa Danieli. Chanzo cha riziki kwa Danieli ilikuwa ni kazi aliyokuwa anaifanya. Na andika pia, kupitia kazi aliyokuwa anafanya aliwasaidia wenzake na familia yake pia. Kupitia kazi aliyokuwa anafanya aliwasaidia ndugu zake na akasaidia na familia yake pia. Alafu kisha andika unisikilize. Kisha andika, naomba unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia adui atamshambulia mbeba riziki na ataenda kushambulia vyanzo vyake vya mapato au vya riziki. Na kuna mtu kwa hapa, chanzo chako cha riziki ni kazi unayofanya. Wengine ni biashara, mwingine ni kampuni. Na ukienda kwa Danieli, chanzo cha riziki ilikuwa ni kazi aliyokuwa anafanya. Na Danieli alipata uteuzi kwenye serikali ya Dario na akapata kibali. Nilikwambia jana, vazi kwa mbeba riziki linampa kibali ambacho wengine hawana. Na ameingia kwenye ile serikali akapata kibali. Alipopata kibali, wenzake wakainuka, wakasema inakuwaje huyu jamaa ana kibali kwa mfalme? Wakasema lazima tutamharibia ugali. Na wakaanza kuinua vita Juu ya Danieli, na wakatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba Danieli anaondolewa kazini. Na ukisoma haraka haraka unaweza ukafikiri kwamba aliyekuwa anatafutwa ni Danieli, lakini aliyekuwa anatafutwa ni watu ambao amebeba riziki zao, Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa sababu kama angetoka pale kazini, hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego wasingepata mtu wa kuwasaidia au kuwatetea au kuwasemea. Na ndio maana vita iliinuka, na Mungu asingemsaidia Danieli, alikuwa anakufa. Kwa sababu walipoinua vita walitengeneza sheria ya kwamba yeyote anayeomba kwa jina la Mungu aliye hai lazima atupwe kwenye tundu la simba. Na wakatengeneza na sheria, sheria zikapitishwa, zikapigwa na muhuri, na wakapiga marufuku mtu yeyote kuomba. Na walipoweka ile marufuku, Daniel akasema hawa jamaa hawanijui ya kwamba mbeba riziki wa familia Mungu atamtetea yeye na atatetea na chanzo chake cha mapato ili familia isiangamie. Kwa hiyo wameweka ile sheria na wakapiga marufuku mtu asiombe. Ndio Daniel akaanza kuomba mara tatu kwa siku, na akaanza kuomba bila kujificha, na anafungua na dirisha kabisa, anasema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Anaomba ili wasikie. Na wakapeleka taarifa kwa mfalme ya kwamba yule Daniel hajatii sheria tuliyoweka. Na Daniel akakamatwa akatupwa kwenye tundu la simba, na wao wakajua amemmaliza. Lakini nilikwambia kwamba mbeba maono huwa hafi. Alipotupwa kwenye lile tanuru la simba, Daniel amefika kule akaanza kupiga stori na simba, anawashika ndevu, anawashika masharubu. Wale simba wanamwambia tunakujua, hatuna shida na wewe. Mfalme ameenda asubuhi, anajua Daniel ameshaisha, anashangaa Daniel yuko hai, na akamwambia Mungu nayemtumikia amenitetea katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Na Daniel alipotoka kwenye ile tundu la simba, ndio Dario akasema Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa katika ufalme wote. Na Daniel akapandishwa na cheo. Manake hawakuweza kushambulia chanzo chake cha nini? Cha mapato. Na kama hawakuweza kushambulia chanzo chake, uwe na uhakika na jioni ya leo tutaomba. Iwe ni uchawi, iwe ni uganga, hautashambulia biashara yako, hautashambulia kampuni yako, hautashambulia kazi yako. Inawezekana wanakutengenezea hila ili ufukuzwe kazini, na kuambia hila zao hazitakuondoa hapo. Mungu atakutetea. Wanaonielewa hapa sema amina. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sema amina kama unanielewa. Alafu sema mbeba riziki hafi. Sema mbeba maono hafi. Sema kwa sauti, mbeba maono hafi. Wangapi wanasema sitakufa? Wangapi wanasema biashara yangu haitakufa? Wangapi wanasema duka langu halitakufa? Wangapi wanasema kazini hawataniondolea kibali? Pigie Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Hayo makofi hayatoshi, sio ya wabeba riziki. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Na kama walikuwa wanapanga kuwa biashara yako, waone ikichanua katika jina la Yesu. Kama wametunga maneno ya hila ili wakuondoe kazini, waacha waone Mungu akikuongezea kibali hapo kwa bosi wako katika jina la Yesu. Wanaonielewa sema amina, alafu ongeza makofi na vigelegele. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, kila maroho yaliyotumwa kushambulia vyanzo vyangu vya riziki, vyanzo vyangu vya mapato, sema kwa jina la Yesu, achia.
Sema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema roho ya mauti inayofuatilia kuangusha familia yangu, sema kuangusha ndugu zangu, inayofuatilia vyanzo vyangu vya mapato, sema jioni ya leo nasimama na moto na damu ya Yesu. Shetani sikia, roho ya mauti sikia, hautaua biashara yangu, hautaua kazi yangu, hautaua uchumi wangu. Ewe roho ya mauti, achia kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza shangwe na makofi kwa Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu yako tuingie kuomba. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua juu kabisa, funika macho. Funika tu macho yako. Na mtumishi atatuongoza kwenye maombi hapa. Karibu.
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nisamehe Bwana, ikiwa kuna jambo lolote ni ambalo e Bwana unalitazama kwenye maisha yangu kama mlango wa adui wa kushambulia riziki yangu, ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ikiwa na jambo lolote ambalo tazama kwenye maisha kama mlango wa kushambulia riziki,
Jioni ya leo ninasogea mbele zako Bwana, kila roho, kila roho, roho ya mauti inayoua riziki yangu kwa jina la Yesu, roho ya mauti inayoshambulia vyanzo vyangu vya kimapato, jioni ya leo, ewe roho ya mauti, ninakukemea, toka, achia, toka, achia.
kila roho, kila roho, roho ya mauti nayo riziki yangu kwa jina la Yesu, roho ya mauti inayoshambulia vyanzo ewe roho ya
Haya, kemea kila roho ya mauti, kemea hiyo roho ya mauti inayoshambulia vyanzo vyako, vyanzo vya kimapato, vyanzo vyako vya biashara, vyanzo vyako kazini, vyanzo vya ufugaji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga roho ya mauti, piga roho ya mauti kwa jina la Yesu.
Yes,
Sijaona watu wanaopiga roho ya mauti.
ndio,
Onyesha ishara ya kupiga. Shambulia hiyo roho ya mauti, shambulia roho ya mauti, piga roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya mauti inayoua vyanzo vyako, inayoua riziki yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umejaribu kufuga, roho ya mauti imeshambulia. Umejaribu kuanza biashara, roho ya mauti imeshambulia. Umejaribu kujenga, roho ya mauti imeshambulia. Jioni ya leo, kila roho ya mauti inayoua vyanzo vyako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Sijaona watu wanaopiga.
ndio,
Piga, piga, piga. Onyesha ishara ya kupiga. Piga hiyo roho, piga roho ya mauti, piga roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
yes,
Shambulia hiyo roho, maanisha, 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 maanisha. Hiyo roho ya mauti inaua vyanzo vyako kwa jina la Yesu, vyanzo vya kazi, vyanzo vya biashara, vyanzo vyako kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, pigwa, achia kwa damu ya Yesu.
yes.
Pigwa, achia, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, piga hiyo roho, piga hiyo roho, kinga ngumi, piga hiyo roho. Unapopiga hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho, ndipo inatokea, ndipo inatokea. Ninaona joka, ninaona roho ya mauti kwa jina la Yesu inaua mifugo yako. Umejaribu kufuga, umeanzisha biashara, roho ya mauti imeua. Jioni ya leo, kila mauti inayoshambulia kwa damu ya Yesu, piga hiyo mauti, piga, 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 piga. Onyesha ishara. Sijaona watu wanaopiga. Sijaona watu wenye hasira hapa. Sijaona wakina Danieli hapa. Sijaona wakina Danieli. Sijaona hasira ya wakina Danieli. Sijaona hasira ya wakina Danieli hapa. Sijaona watu wenye hasira. Rakapashakara, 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 rakapashaka, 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 rikapashaka, rakapasha. Piga hiyo roho, piga hiyo mauti, piga hiyo mauti inaharibu mimba, piga hiyo mauti inafilisi, imesababisha madeni. Piga hiyo mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho yoyote inayoshambulia vyanzo vya kiuchumi, jioni ya leo kwa neno la Bwana tunapiga. Piga hiyo roho, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga. Wewe ni rungu la Bwana, wewe ni rungu la Bwana, imeandikwa, wewe ni rungu la Bwana, neno la Bwana, wewe rungu la Bwana. Piga hiyo roho, ongeza, ongeza, ongeza. Haya panda, haya panda, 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 haya panda, ongeza hasira ya Bwana, hasira ya Bwana, hasira ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba hasira yake ikawaka. Sijaona watu ambao hasira imewaka ndani yao. Sijaona watu ambao hasira ya Bwana imewaka. Rakapashaka, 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 rikarabababa, rapapapapa, rakapapapa, rikarabababa, yakarabababa, rikarababa. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti inapigwa, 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 pigwa, pigwa. Piga, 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 piga. Usikae kimya, usikae kimya. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti imekufilisi, imekuachia madeni, imesababisha hasara. Kwa jina la Yesu, umefunga biashara yako, ujenzi umesimama, mifugo imekufa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, onyesha hasira, onyesha hasira, onyesha hasira. Hasira ya Bwana, hasira ya Bwana iwake ndani yako, iwake ndani yako, iwake ndani yako, iwake ndani yako. Piga hiyo mauti, piga hiyo mauti. Bado, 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 bado. Sijaona watu wenye hasira hapa. Sijaona watu waliowaka hasira. Sijaona watu wenye hasira na mauti. Rababababa, rakapababa, rakapababa, rikarababa, yakarababa, yakarababa, rikaraba, rikaraba, rikoroboya, rikarababa, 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 rikarababa. Piga hao simba, piga hao simba, simba wa kichawi, simba wa kipepo, piga hao simba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hao simba wa kipepo, simba wa kichawi, piga kwa jina la Yesu, piga hao simba, piga hao simba, piga, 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 piga hao simba, hao simba wa kichawi, hao simba wa kichawi, kwa damu ya Yesu.
Ndio. Yes.
Wanaovizia afya, wanavizia ndoa yako, wanavizia biashara, wanavizia uchumi, piga hao simba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hao simba wanapigwa, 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 wanapigwa. Piga, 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 piga.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea, endelea kushambulia, endelea kushambulia chochote kinachoshambulia uchumi wako, chochote kinachoshambulia biashara yako, chochote kinachoshambulia kazi yako. Ni vita imeinuka kazini, shambulia ndio. Ribo sanda la bashika, ropo korianda la basika. Oh, wamejua ya kwamba wewe ni nguvu ya kuzalisha mambo kwenye familia, na ndio maana wanakushambulia, na ndio maana wanashambulia uchumi wako, ndio maana wanashambulia biashara yako. Hauoni faida, hauoni maongezeko, hauoni kuchanua, hauoni kustawi. Unatafuta kazi upati. Orisandalabashata, umesoma, unazunguka kutafuta kazi haupati, unajituma kupata kufanya kazi, lakini hakuna anayeona. Promotion wanapewa wengine, wewe uonekani. Ribo korialabasanda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Wewe ni nguvu ya kuzalisha mambo. Wewe ni nguvu ya kuzalisha mambo. Wewe ni nguvu ya kuzalisha mambo. Familia inakutegemea. Familia inakutegemea. Familia inategemea biashara yako. Familia inategemea kazi yako. Oh, risandarabashata. Biblia inasema mtafanikiwa mashambani, mtafanikiwa na mijini, na kapu lako la kukandia unga litafanikiwa, litabarikiwa. Oropokoria saka ramakorobosika rapakorobosa rapakorobosa rikaramandora orobokoria narabasika ropokorabasika rikaramandorobosika karobosha. Inua mikono juu, inua mikono juu, kila mmoja nyanyua mikono juu, funika tu macho yako, sema ee Yesu, sema kwa sauti, ee Yesu, jioni ya leo, chochote kile kinachozuia maongezeko ya kiuchumi kwenye maisha yangu, jioni ya leo, sema jioni ya leo, achia, achia, sema achia, sema achia kwa damu ya Yesu. Roho za uchawi, mapepo yaliyotumwa kuleta hali ya kudumaa kwenye uchumi, sema leo, enyi mapepo, ninawaamuru kwa neno la Bwana, toka, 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 sema toka, toka. Haya, kemea, kemea, shambulia, shambulia. Haya, shambulia ndio, shambulia ndio. Haya, shambulia, shambulia, shambulia ndio. Robosika, roposaka, roposika, roposaka, roposanda, robokasha, repanda, likataya, lebasanta, robokarasa, likataya, lemakarabaya, jantakoziaba, lekandala korobo, lantelebosia, lantarabako. Hayo mapepo yaliyotumwa yanatoka, yanaachia, yanaachia. Hayo mapepo yanaachia, ndio. Yes, yametumwa kuua biashara, yametumwa kuzuia maongezeko ya kiuchumi, kuzuia maongezeko ya kiuchumi kwenye maisha yako. Karobosika. Yes, yanaachia mikono yako. Hiyo roho ya chuma ulete inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa. Yes, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Robosaka, kemea, kemea, moto unapita, ndio. Yes, endelea kukemea, endelea kukemea.
Ndio, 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 ndio. Hao wasimamizi waliokaa malangoni pako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila wasimamizi, wasimamizi wa kichawi, wasimamizi wa kiganga, wasimamizi wa mizimu wanaozuia maongezeko yako, jioni ya leo ninaamuru sasa hayo maroho, hayo mapepo, wasimamizi wa kipepo, wasimamizi wa kiganga, mahali popote mlipo, mmekamata hatua zake, mmekamata mikono yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi wasimamizi wa kipepo, enyi wasimamizi wa kipepo mliokaa malangoni ili kuzuia huyo mama, ili kuzuia huyo baba asiongezeke kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya ninaamuru sasa, haya ninaamuru sasa, kila wasimamizi wa kipepo, wasimamizi wa kichawi, wasimamizi wa kimizimu, haya ninawaamuru, haya ninawaamuru, popote mlipo, kwenye hayo malango, kwenye hiyo miguu, haya achia, haya achia, piga kelele haraka, piga kelele haraka. Enyi wasimamizi wa kipepo, enyi wasimamizi wa kipepo, mnazuia maongezeko, mnazuia maongezeko ya elimu, mnazuia maongezeko ya biashara, haraka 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 haraka, popote mlipo, enyi wasimamizi wa kichawi, enyi wasimamizi wa kipepo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia haraka, toka, achia, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Achia mkono wa kuume, achia mkono wa kushoto, achia miguu yake.
Ndio.
Haraka, haraka, haraka. Hamtakaa, hamtakaa. Mmekamata miguu yake, mmeshika miguu yake, mmekamata mikono yake, mmesema hatafanikiwa. Enyi wasimamizi wa kipepo, enyi wasimamizi wa kipepo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawaapisha, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Piga kelele, chomoka. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele, enyi wasimamizi wa kipepo, wasimamizi wa kipepo, mlioshika mikono yake, mmekamata miguu yake, mmekamata ufahamu wake. Haya, achia haraka, achia ufahamu wake, achia akili zake, achia akili zake, achia maono yake, haraka, haraka, haraka. Hamtakaa sasa. Ninaachilia moto kwenye huo mwili, moto kwenye huo mwili, moto kwenye huo mwili, moto. Fire, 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 fire.
Ndio.
Haya mapepo, haya mapepo, haya mapepo popote, haya mapepo, kila pepo, kila pepo, kila msimamizi wa kichawi, haya majeshi ya kipepo, haya majeshi ya kipepo, walinzi wa kipepo, walinzi wa kipepo, walinzi wa kipepo, mliokamata mifahamu wake, mliokamata miguu ya huyo mama, haya piga kelele, piga kelele enyi walinzi wa kipepo, piga kelele kwa jina la Yesu, piga kelele.
Yanaachia. Piga kelele, achia.
Ni malaika, malaika, malaika.
Ndio.
Haya pita malaika, haya pita malaika, haya pita na moto, haya pita malaika na moto, haya pita, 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 kamata, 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 haya kamata malaika, malaika wa vita, malaika wa vita, hao wasimamizi wa kichawi, wasimamizi wa kipepo, wanaezuia asiolewe, wanaezuia ujenzi, wanazuia asipandishwe cheo, wanazuia biashara.
Pita na moto.
Haya malaika kamata, kamata malaika, kamata, kamata, kamata haya mapepo.
Ndio.
Haya mapepo yanakamatwa, haya mizimu inakamatwa, haya mizimu inakamatwa. Ile miti ambayo mmeweka viapo inakamatwa, ile miti, ile miti ya kichawi, ile miti ya kichawi, milima ya kichawi inakamatwa, inakamatwa. Msako, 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 msako wa moto, msako wa moto, msako wa moto kwenye ile milima, kwenye mapango, kwenye makaburi, njia panda, fire.
Shika kile ulicholeta tukiombee. Tukiombee nguvu ya maongezeko. Shika tukiombee nguvu ya maongezeko. Wale mlioleta vile vielelezo, shika tuombe kwa Bwana. Nyanyua juu tuombe kwa Bwana nguvu ya maongezeko. Unaporudisha hapo ulipotoa, kama ni kwenye kuku zikaongezeke, kama ni biashara ikaongezeke, kazini ukaongezeke, kila mahali. Inua juu. Sema e Yesu. Sema kwa sauti, e Yesu, jioni ya leo ninatamka neema ya kuongezeka kwenye hii biashara, kwenye hiki chanzo cha kimapato, neema ya kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, neema ya kuongezeka, neema ya kuongezeka, neema ya kustawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mapoza toka, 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 toka. Kuanzia leo nikaone kuongezeka, nikaone kuchanua, nikaone kustawi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo kila giza kwenye hiki chanzo, sema ewe giza, toka, toka. Sema leo natangaza na iwe nuru. Sema na iwe nuru. Sema na iwe nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema na iwe nuru, na iwe nuru kwa jina la Yesu. Inua juu tuombe. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaombea e Bwana, ni biashara, ni kilimo, shughuli za kilimo anafanya, Ni kazi anafanya, ni kampuni anayo, mahali popote anapofanya, e Bwana, shughuli inayomuingizia kipato. Mungu aliye hai, natamka neema ya kuongezeka na kustawi iwe juu yake. Na acha kuanzia leo yaliyokufa kwenye uchumi wake yakainuke tena. Amedhulumiwa akalipwe haki yake. Adui amezuia wateja, kuanzia leo wateja wakaje kwenye hiyo biashara kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo biashara yake ikazae 100, 160 na 130, sawa sawa na neno la Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuongezeka, ukaongezeke kiuchumi kuanzia leo, ukapate kibali kwenye mambo unayoyafanya katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama mmenielewa. Sema amina kama mmepokea. Sema tena amen. Amen. Funika macho tuombee sadaka, na tuna bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya kesho ya kumshukuru Bwana, na tutahitimisha pia na maombi. Kwa hiyo hakikisha unachukua bahasha, kajiandae, mshukuru Bwana kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya mafundisho ambayo ametupa. Lakini pia una mambo ambayo ungetamani kumwambia Bwana, hakikisha unasimama na hiyo sadaka kesho. Mungu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunaombea dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wameshika mikononi mwao. Tunaomba uzipokee na uzitakabari katika jina la Yesu. Tunaombea na hizi bahasha tunaziweka wakfu Bwana. Yeyote anayechukua kwa ajili ya kushukuru kesho, katika shukrani kuna maongezeko. Mungu kamuongeze. Na wote ambao e Bwana wanachukua hata kwa ajili ya marafiki na ndugu, Mungu aliye hai, upako ule ule ukawahudumie na wao. Tumeziweka wakfu bahasha hizi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Karibu sana mwinjilisti, utoe baraka, alafu tutatoa sadaka na kuchukua bahasha ili tuweze kuondoka.
Makofi tena kwa Bwana Yesu. Basi tusimame tupokee baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.